Ambaye mnasema Gema, ukweli ukiwaangalia hao watu ndio wanaajiri watu wengi kazi hapa, ma industry zao ndio watu wanafanya na magari zao ndio watu wanapanda wanafika nyumbani kwao.
Mbie.
Na wacha niwaambie kitu moja, hawa watu ndio wanapenda hii nchi, hawa watu ndio wanapenda hii nchi.
Eh, sana.
Ukiona mtu ambaye anafanya bidii yake na ana create employment kwa watoto wetu waachiliwe, huyu mtu anapenda hii nchi. Hata huyu Gachagua ambaye mnaendelea kupea vidole hivi, huyu Gachagua peke yake ako na industry 22. Huyu mtu ni mtu ambaye anapenda hii nchi.
Eh, sana sana sana.
Tunataka mtu mwenye anapenda hii nchi ni mtu ako tayari kukufa kwa hii nchi, ili hao vijana wetu wapate kazi, wasee wamalize safari yao wakiwa na usalama. Lakini kama we upendi hii nchi, ukichukua uongozi, weka uongozi wako wasee, tupa vijana, na wakikuuliza wachebe matiagasi, wapige bunduki waue, kwa sababu wewe upendi nchi yako. Na kama upendi nchi yako, ukitembea kwa marais wenzako, sasa wanakuangalia kama mtu mwenye ambao umekuja kuwapea sura ingine ya kutopenda nchi yao. Kwa hivyo nataka nikuambie kitu moja,
Biwa mbie mbie.
hii nchi hatuwezi sema ati inaendelea. Ikiwa tunasema inaendelea, hakuna investors, investors wote wameenda. Ndio maana unaona hii nchi imekufa. Lakini tukiendelea kuangalia vizuri, kuna sekta ambayo tumeona wananchi hawajajiongelea hata moja. Hii sekta ya security. Security ndio mbaya kuliko vitu yote, kwa sababu huwezi tembea ukiwa na uhuru wako.
Kabisa kabisa kabisa.
Utanyang'anywa simu, utatungwa kisu, utakufa na mtu kwa sababu ya hiyo insecurity iko kwa nchi. Kwa hivyo mtu kama Murkomen, nataka nikwambie kitu moja,
Mwambie.
uliwekwa hapo si kwa kikasi, labda uliwekwa hapo kwa sababu wewe ni kutoka jamii ya huyu rais. Umeshindwa kufanya kazi.
Ameshindwa.
Ukitaka kuamini hakuna kazi, wananchi wamenyamaza kwa sababu hapa hizi kaunti zote kitu ambayo kinaongelewa zaidi kimeshindwa kuongelewa kwa sababu kimekuwa zaidi zaidi, na kioni mwenyewe mtu ataweza zuia hiyo ni security.
Murkomen atolewe. Too much.
Security ndiye inaongelewa zaidi.